The last few days, I've tried to persuade my colleagues that it would be eccentric to change governments when we're delivering so much and when we have such a vast mandate and when we're actually only a handful of points behind in the polls, even in mid-term after quite a few months of pretty relentless sledging, and when the economic scene is so difficult domestically and
Yametimia, hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kujiuzulu wadhifa wa uongozi wa chama cha Conservative. Boris amejiuzulu nafasi hiyo leo Alhamisi, Julai 7, 2022, lakini bado atabaki kuwa waziri mkuu mpaka chama hicho kitakapopata kiongozi mpya mwezi Oktoba. Katika hotuba yake, Boris amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Nina huzuni kuacha kazi bora zaidi duniani. Ninataka ujue jinsi ninavyohuzunishwa na kuacha kazi bora zaidi duniani. Nimekubaliana na Sir Graham Brady, mwenyekiti wa wabunge wetu wa viti maalum, kwamba mchakato wa kumchagua kiongozi mpya uanze sasa na ratiba itatangazwa wiki ijayo. Na leo nimeteua baraza la mawaziri kuhudumu. Pia nitaendelea kuongoza hadi kiongozi mpya atakapochaguliwa, alisema Boris Johnson. Amejiuzulu baada ya kuhudumu katika wadhifa huo chini ya miaka 3 licha ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa 2019. Kinachofuatia baada ya kiongozi huyo wa Conservative kujiuzulu, uchaguzi wa kiongozi mpya wa chama unaanzishwa, ambapo chini ya sheria za sasa wagombea wanahitaji kuungwa mkono na wabunge wanane wa chama hicho ili kuwania.
In the last few days, I've tried to persuade
Baada ya wagombea wote kuidhinishwa na iwapo ni zaidi ya wagombea wawili, wabunge wa chama hicho watashiriki katika uchaguzi hadi wagombea wawili watakaposalia. Katika raundi ya kwanza, mgombea ni sharti ajipatie asilimia 5 ya kura ili kusalia katika kinyang'anyiro. Katika raundi ya pili ni sharti wajipatie asilimia 10 ya kura. Katika raundi itakayofuata, mgombea mwenye kura kidogo ataondolewa. Wakati wabunge wawili watakaposalia, wanachama wote wa chama cha Conservative nchini, muda wa uchaguzi huo huamuliwa na kamati ya wabunge wa nyuma, na kamati hiyo itapiga kura kubadilisha sheria kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
In the last few days, I've tried to persuade my colleagues that it would be eccentric to change governments when we're delivering so much and when we have such a vast mandate and when we're actually only a handful of points behind in the polls, even in mid-term after quite a few months of pretty relentless sledging, and when the economic scene is so difficult domestically and internationally. And I regret not to have been successful in those arguments, and of course it's painful not to be able to see through so many ideas and projects myself.
Pata fursa ya kufikia watu zaidi ya 100,000 kwa siku kwa kuweka tangazo la bidhaa au huduma bure kupitia Global App pekee. Fanya hivi, pakua Global App kupitia Google Play Store na jisajili kwa kugusa alama ya mfano wa mtu, kisha jaza taarifa zako kama jina na namba ya simu, na thibitisha utambulisho wako kwa kujaza namba utakayotumiwa kupitia SMS. Utachagua alama ya menu yenye mistari mitatu na chagua posti tangazo. Jaza taarifa za bidhaa au huduma, aina ya bidhaa au huduma, ukiambatanisha picha ya bidhaa au huduma, kisha pandisha tangazo bure na tayari kuonekana kwa watu zaidi ya 100,000 kwa siku. Changamka mjini bure sasa ni kuweka tangazo kupitia Global App peke yake.